Hapa kwetu Bongo, baada ya tuzo waga kinachofuata ni tambo za tuzo na kila mtu kumshukuru yule ambaye kwa namna moja ama nyingine anaamini alimwezesha kupokea tuzo. Sasa masaa mawili yaliyopita, kupitia ukurasa wa Instagram wa Aziz Ki, Azizi Ufunguo, ameandika maneno yafuatayo. Ameandika kwa lugha ya Kimombo, lakini mimi nitajaribu kusoma kwa lugha ya Kiswahili. Na nukuu: najisikia kubarikiwa sana na kushukuru kwa safari ya ajabu na utambuzi niliyopokea jana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake za kila mara. Kwa familia yangu, maombi yako na usaidizi usioyumba unamaanisha kila kitu kwangu. Shukrani za dhati kwa serikali chini ya utawala wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya michezo nchini Tanzania. Asante kwa TFF kwa kuandaa tuzo hizi, pia kwa maono yako ya wazi ya ukuaji wa soka la Tanzania. Shukrani za pekee kwa Bwana GSM kwa usaidizi wake usioyumba katika kuhakikisha utendaji wa timu daima ni wa hali ya juu. Pia na ushukuru sana uongozi wa Yanga, hasa Rais Engineer Hersi Said kwa uongozi wake wenye maono yanayohakikisha timu yetu inafanya vizuri na kukua kila wakati. Kwa kocha wetu kipenzi Miguel Gamondi mwenye akili timamu, maono yako ndiyo yanatupeleka kwenye kiwango cha ushindi hadi benchi la ufundi. Asante sana kwa juhudi zako na kutuweka sawa kucheza. Na kwa wafanyakazi wote wa Yanga, asante kwa juhudi zao zisizo na kikomo. Kwa wachezaji wenzangu wa Yanga, kujitolea na sapoti yenu ni muhimu sana, nawapenda. Asante kwa kuifanya timu hii kuwa timu ya ndoto. Mwisho kabisa, kwa mashabiki wanaostaajabisha, nawapenda sana kutoka moyoni. Upendo wenu, usaidizi na maombi yenu yanakuza shauku na msukumo wetu wa kuendelea kufanya vyema zaidi. Mafanikio haya ni yetu sote. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Aziz Ki ni miongoni mwa waliochukua trending stories kutokea katika usiku wa tuzo hiyo, na hiyo ni baada ya kuambatana na mrembo star anayetamba Bongo kwa sasa, Hamisa Mobetto. Na pale pale Aziz Ki alipewa zawadi ya yeye kuelekea Dubai, na akasema yeye yuko tayari kuelekea Dubai, na Hamisa naye akakiri kwamba yuko tayari kuelekea Dubai. Kilichopo kwenye masikio ya wengi ni wanajiuliza, kweli hawa watu wana date au wana fake? Kwa hiyo kila mmoja ana majibu yake. Wenye ukweli ni Hamisa pamoja na Aziz Ki. Mimi ni Striker Nguli, Pasco Absalom Mwakyoma.